Hali inavyokwenda, kwanza umeamkaje na maumivu?
Maumivu bado yapo kwa sababu tukiangalia nimezidi kuvimba sana so na shingoni kunaumia sana, nikawa kama nikaba kaba shingoni.
Okay. Wow. Kwamba njia hiyo huwa ni unapita kila siku unaitumia, au ni jana au unatumia mara chache, yani tofauti na siku zote?
Hiyo njia ni njia yangu ambayo natumia kila siku. Natumia kila siku kwa sababu ni njia naona ambayo kidogo ni haraka kufika nyumbani. Kwa sababu nazunguka Mji Mwema mpaka kuja njia ya shortcut ambayo nakatishaga nikitoka job.
Kwa hiyo muda sasa tunataka kujua labda muda pengine ni muda huo kila siku unakuja au muda unabadilika badilika, kwa sababu mpaka watu wakuteke njiani huenda labda wamekariri kwamba muda huu ndo unapita.
Hapana, muda napitaga tofauti tofauti, muda mwingine saa 2, muda mwingine napitaga Mji Mwema, lakini sana mara nyingi huwa napitia hiyo njia asubuhi na jioni, lakini muda ni tofauti, muda mwingine saa 1, muda mwingine saa 12, unaona. Ila jana ilikuwa kama saa 1:30. Sasa sijajua kama huyo mtu labda alikuwa labda kuna mtu mwingine anachora lake tu kwamba jamaa ndo anatoka saa hizo ofisini, unajua. Inaonekana ilikuwa kama hivyo. Unaona.
Okay, na wakati wanakupiga sasa, labda kuna maneno yote labda walikuwa wanaongea, labda wanasema hivi wanasema hivi, si unajua kuna yule mtu anasema hey, ukome hivi hey, labda.
Na amna zaidi kusema tu shuka, kwa sababu alivaa, kuna mshikaji mwingine alivaa ile kinyago usoni, mwingine alikuwa amevaa boshori nzuri kama hii kichwani akashusha. Kusema shuka sijui nini. Ni maeneo karibu na Middle Park kwa nyuma. Shuka.
Kumbe ni maeneo ya kule kule stendi nyuma huku chochoroni.
Nyuma. Vipi shuka sijui nini. Nicho nasikia sauti ni wengine wakaanza kunipiga tu sijui nini, unajua. Nikajua labda pengine wanataka kunichukua kitu chochote, nikamwambia chukueni chochote kama unachotaka, hakudili na chochote. Hakudili na chochote kabisa.
Kwa hiyo hakuna hata alikusearch labda mfukoni kama una pesa.
Hamna, hakuna mtu hata simu hajakuchukua nini, hata pikipiki ilikuwa hapa, labda nataka pikipiki, hamna kitu chochote chofanya.
Okay. Nataka kujua waliokuja kukuokoa ni watu ambao unawafahamu au huwafahamu kabisa?
Asiwafahamu kwa sababu mimi huku huwa siishi sana kwamba angalia huyu ni nani. Mimi nikitoka zangu kama hivi hapa home, unaona hapa mazingira yenyewe nyumbani. Na zangu job. Job ndio mazingira ambayo nimekaa na watu wengi. Unajua na watu wengi kuliko mtaani. Mtaani kukutana na watu kama nimemuona hivi salama salama basi.
Okay.
Yeah, salama salama basi. Unaona?
Okay, una sasa sisi kama wadau wa upande wa kiburudani lakini pia wadau wa DAPOISON. Kwanza tunakupa pole, lakini hatuwezi kuongea sana mengi kwa sababu tayari ili swala liko chini ya jeshi la polisi. Tunaamini kwamba jeshi letu ni sikivu, watafuatilia na watatupa wao majibu wao, kwa sababu sisi hatuwezi kutoa lolote. Lakini kubwa zaidi sisi kama Asili Yetu TV tunasi tu kama kwa wasanii wengine tujaribu kupunguza utofauti hasa na jamii tunaishi nayo, kwa sababu inaweza ikafika mahali vitu kama hivi vikitendeka ukaanza kumtafuta labda mtu ambaye ulikuwa unabifu naye au una chuki naye, lakini vitu kama hivi sio wa kwanza kufanyiwa, na sio kwamba kila anayefanyiwa labda ana bifu na fulani. Lakini ilikuwa tunaomba upunguze jazba, kwamba ukae chini tu, tulize akili, ufuatilie kwa ukaribu, lakini kubwa zaidi kwanza afya yako.
Ni kweli lazima ucheki afya, lakini pia lazima ucheki usalama wako, kwa sababu kama kwenye grupu pia kuna vitu vilikuwa vinaendelea jana. Mtu anaposti kwamba kwanza imetokea tatizo, afu mtu anakuja na post kitu. Unaelewa? Anaongelea kwamba mimi sijui nini, mimi sijui nini. Alafu baadaye tena baada ya labda kae kimya au kujisafisha kwamba hicho utajafanya, mtu anatoa sheet nyingine kwamba da mimi ndo naweza nimefanya, sijui kwa sababu voice note watu wanazo, mimi na nimeforwardiwa na watu wengi. Nilipigwa simu sana inbox jana, wakanitumia wanangu, jamaa mbona anaongea hivi afu nimekutokea swala kama hili. Sasa sijajua kama yeye anaweza kufanya kitu ni masiara au ni serious. Lakini hali kwa mfano kama wewe mwenyewe umeona, mtu mwingine anaweza kujua pengine jamaa anatafuta kiki, lakini sio kiki, wenyewe unaona hivi, alafu mtu mwingine iko hivyo. Kama ni yeye amefanya inaweza akachukuliwa, kama yeye mwenyewe pia hajafanya pia naweza kushauri kwa watu wengine wasitumie kiki kupitia jambo kama hili. Unaona, ila kwa sababu polisi wako wanachunguza wao wenyewe, siwezi kusema ni yeye direct, lakini itapofika pale atajulikana kwamba ni nani kafanya, nani kafanya, kwa sababu watu watakuja waangalie jinsi gani kwamba ilikuwa na watu wengine mashahidi ambao walikuwa kwa pale, kuna watu wakaenda kutoa ushahidi kule, wanasema wanahisi watu. Sasa sijajua sasa itakuwaje.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV, jambo hili kidogo linatatiza, lakini Kwa kifupi tu ni kwamba mara baada ya ile taarifa kutokea, palitokea majibizano katika grupu la Asili Yetu TV ambalo binafsi hatukupenda na hatukujua kwa nini majibizano yanakuwa vile, kupitia Dapoison na ndugu yake au msanii mwenzake. Lakini hatuwezi jua kulikoni na vipi ilikuwaje sababu, lakini Dapoison ni mimi nataka niulize kitu kimoja. Yule mshikaji ni mshikaji wako sana, si ndio?
Alikuwa mwanangu kitambo, yani alikuwa
Na uliwahi kukiri kwamba mara ya kwanza mliwahi kukubaliana kwamba mfanye kiki ili kutengeneza muziki wenu mjini?
ni kweli.
Kwamba na sisi tulikuwa tunajua kwamba ni kiki zinaendelea na muziki unaendelea kama kawaida, ni watu watano na mko pamoja, yani baada ya purukushani maneno maneno, lakini baada ya mnarudi mnakuwa kitu kimoja. Kwa nini kama vile mnataka kutoka kwenye zile kiki ambayo ilikuwa ni nzuri kwenye upande wa game la muziki, mnakuja kwenye userious ambaye kitu ambacho ni hatari hata kwa maisha yenu?
Unajua siku zote kwamba riziki inatafutwa kwa nguvu kubwa sana, unaelewa? So kuna watu wengine pia, yani kwamba naweza kusema kwamba jamaa kahama kwenye uhalisia kwa sababu kile kitu unajua kimeshamkaa moyoni, labda kwa ubaya nini hivyo. Kwa sababu mimi ninavyozungumza kila siku kwamba jamaa sio mtu mzuri kwangu mimi, na nishasemaga hata sehemu naambia wasanii tuwe makini, kwa sababu sasa hizi tunaweza kuwekeana hata pombe, yani hata sumu kwenye pombe. Mmekaa sehemu na kunywa bia, tunaweza kukuwekea sumu, kwa sababu tupofika sasa hizi muziki wa Njombe umekuwa, naona, na kuna watu wanaona fursa yani kwa kupitia muziki.
Okay.
So kuna kila mtu anang'ang'ania nafasi, unaelewa? Lakini pia unaweza kuongea mtu unaongea, lakini vitu vingine unaweza ukasema tukae tuzungumze, kwa sababu mimi nikuongea vile vitu sio kwamba niliongea kwamba eti sione vitu ambavyo vinafanywa vitimbwi. Mimi kuna watu walinipigia simu kabisa, kuna mtu, unajua ukishakuwa maarufu watu wengi wananipigia simu, mbona unalogwa? Sijui kuna mtu anakuja kwangu kuniroga, lakini sijui. Lakini unapokuja kumwambia mtu inakuwa ni shida. Alafu pia ni mtu ambaye mkifika sehemu na kukinzana, yani hata ile siku ya kukata keki ya Prince pale, zamani nimetaja kituo kingine, lakini kwa sababu ilikuwa tatizo, tufika pale tukaanza kugombana, mtu anakuchimba chimba na kuchukuna, then akuangalia wewe ukoje, unaona? Lakini sasa hii issue kwangu mimi naona ni ngumu, kwa sababu hata siku zile kwenye group aliahidi kwamba nitakufanya kitu kibaya, nitakupiga, afu hata nikienda polisi siwezi kufanya hivi, kukaa ndani. Unaelewa, ni kwamba ni mtu ambaye anajiamini, unaelewa? Anajiamini kwamba yeye ana pesa, labda sijui ana ndugu zake au biashara zake anazofanya zinamuingizia pesa za nani kusumbua watu wengine.
Lakini katika upande wa sanaa hamuoni kama vile kwa staili hii mnaipoteza sanaa ya Njombe? Kwa sababu kiki tumezizoea miji yote, sehemu yote pana kiki, lakini zinakuwa kiki za kiburudani ambazo zinaleta maslahi. Hamuoni kwenye mnapohama kwenye ule uwiano wenu, makubaliano yenu kwamba tunafanya kiki hivi na hivi muziki uende, hamuoni sasa mnaanza kuleta doa badala ya kutengeneza muziki?
Hasa kwa hili siwezi kumhukumu direct yeye kwamba ni yeye kafanya au sio yeye kafanya, lakini na ndio maana nikasemaje, mtu mwingine anaweza akapitia hiki kwenye majanga haya haya kwa kuona kutaka kutengeneza kiki, lakini siwezi kujua kama ni yeye au sio yeye, kwa sababu sina jibu la direct kunyosha kwamba ni yeye kafanya. Ila kama kafanya yeye anaweza kutengeneza doa, lakini kama hajafanya yeye basi tumwachie Mungu na polisi pia kwa kuzidi kufuatilia hili jambo.
Okay.
Yeah.
Lakini tukiachana na tukio ambalo limekukuta ni tukio la kawaida, lakini pia hata sisi Asili Yetu TV hatulikubali, tunalilaani vikali kwa sababu ni tukio ambalo linahatarisha maisha ya mtu. Lakini tukija kwenye uasilia, kwa nini hatupendi tofauti hizi zikawa zinaendelea? Kwani msikutane tukakaa, labda mmekaa nyinyi, tukakaa na Asili Yetu TV, tukakaa tukazungumza, tukaweka mambo sawa? Kwa sababu jana nafikiri alikuwa ni Snaila Classic na alijaribu kugusia kwa tusikae tukazungumza nini, afu bwana, hata kama tunafanya kiki tufanye kiki, lakini tukiwa tuna furaha, afu huku nyuma tunajuana, tunafurahi, tunacheka, lakini tunafanya muziki vizuri.
Hiyo inawezekana ukakaa, lakini sasa je, mtu roho yake unaweza kukaa na mtu kama hivi? Kwa sababu hizi sio mara kwanza tumesululishwa, nielewa, tulisululishwa radio, lakini mambo yakawa yameisha. Lakini huwezi kujua mtu jirasi yake ikoje, kwa sababu kama mtu wewe mzee wa tatu unasema kitu fulani mimi sipendi, mtu anakuja kukufanyia hicho kitu, na maana kwamba hajaridhika, anataka wewe uendelee kufanya hicho kitu, unaelewa, anataka kukuchokonoa. Ila tumwachie tu, tuachie polisi upelelezi uendelee, tujue tutafanyaje.
Okay.
Yeah.
Tunataka kujua tu upande wako sasa, wewe kama Dapoison, kwamba unawapa kipi wa mashabiki zako, lakini yani tusiendeleze chuki. Una neno lipi la kuambia mashabiki zako kuondoa ile tofauti wa hapa na pale? Lengo ni kwamba tunataka mshikamano kwa upande wa wasanii, lakini pia mashabiki, ili kuendeleza muziki.
Mashabiki wazidi kusupport muziki mzuri wa Njombe unafanyika kwa msanii yote, wamsupport Dapoison.
So hii swala ilitokea, siwezi kumhukumu mtu direct kwamba ni mtu fulani kafanya, ila mimi niliposti tu kwenye grupu kwamba bwana nimevamiwa, kwa sababu hiyo ni lazima nifanye hivyo kama msanii, kama ni kioo cha jamii na mjue, kwa sababu hata kesho mkisikia mtu amekufa huwezi kujua mtu amekufaje, unaelewa?
Okay.
Lakini kama yeye pia aliongea kwa kujifurahisha ni yeye, lakini napenda kuwasihi wasanii wote tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, vitu vipo. Hata kama mtu amekosea mfuate, kuna sehemu kwamba bwana wewe unikosea, umeongea hivi, inakuwaje? Ila kama alifanya kutumia watu ni hatua kubwa sana amefika. Unaona? Hivi tunafanyika nje, labda Nigeria, Marekani, South Africa inafanyika hivyo. Ila naamini kwamba hata South Africa wanafanya hivyo, au Nigeria au Marekani wanafanya hivyo kwa sababu riziki ni kitu kibaya sana. Yaani watu wanapambania, mtu anapokuwa uko sehemu fulani anataka kupunguza, kwa sababu ukifa wewe au ukiharibikiwa wewe ni fursa kwa mtu mwingine. Yeah.
Asante. Bwana mtazamaji wa Asili Yetu TV, Da Poison amekiri kwamba tofauti zipo na kwenye jamii kawaida, lakini kama kuna ambaye amemkosea, amemkwaza, anaomba tu akae chini waweze kuyamaliza. Lakini kubwa zaidi amesisitiza kwamba aliyemfanyia tukio hamfahamu na suala hili tayari liko chini ya jeshi la polisi, hawezi kuongea chochote kuhusiana naye kwa sababu hiyo ni kazi ya jeshi la polisi na yote yanafanyiwa kazi katika kitengo cha upelelezi, na wao ndio wenye dhamana ya kusema kwamba nani kahusika au nani hajahusika. Da Poison yeye ni mtu wa kushirikishwa tu kwamba na kutoa baadhi ya maelezo kulingana na namna tukio ambavyo limetokea. Lakini kubwa zaidi sisi kama Asili Yetu TV pia tunaungana na Da Poison katika kipindi hichi kuhakikisha kwamba tutakuwa naye bega kwa bega, kuhakikisha kwamba afya yake basi inarejea katika utaratibu wa kawaida na burudani zingine zote ziendelee. Lakini tunaomba wale wote ambao wako tofauti na Da Poison wakae wayamalize, lakini hata na sisi pia Asili Yetu TV kama kuna mtu tumemkosea ni vema tukakaa chini tukaambiana ukweli, tukamaliza tofauti na tukauanza mwaka vizuri wa 2025. Hayo ndio ambaye nimekuja kuyapata kupitia kipindi kifupi cha mahojiano asubuhi ya leo kutoka kwa Da Poison. Asante sana, nashukuru, lakini kubwa zaidi endelea kuitazama Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma kamera tuko naye Uncle G. Asante.